Okay, mi kwa majina naitwa Boniface Zakayo almaarufu kama Bonizo Mapicha, natotokea kikundi cha Geita Stars. Sisi kama wasanii tumefurahi sana, tumefurahi sana sana, kwa sababu pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametutaja mara nyingi, hata kama sisi Geita Stars mara nyingi ambapo tuna perform, mama yetu amekuwa mstari wa mbele akatuambia kwamba tumempresi sana. Na tukizungumzia tu kwenye issue ya Royal Tour, mama yetu amefanya juhudi kubwa sana, tukutegemea kama sisi wasanii kwamba mama anaweza kufanya hicho kitu.
Jina mimi naitwa Rose kwa maarufu Rock Jizo Wizo Manizo. Hapa mimi naona mama yetu kwa kweli anatupigania na Royal Tour itaonyesha yani kitu kikubwa sana kwa wasanii, kwa sababu wasanii wameshakuwa wanalia sana, wanasema kwamba hawana njia ya kufanya shughuli zao nje ya nchi, lakini kwa mama ameamua kutuonyesha njia. Unajua siku zote mkubwa akishaonyesha njia, yani mambo mengine yanakuwa yanapita kiurahisi zaidi. Na sisi tunampenda sana mama yetu kwa sababu ni mwanamke ambaye anapigania yani hasa yani Tanzania yetu, au sio? Alafu mama amekuwa kutuonyesha njia wasanii. Yani sasa upande wa Bongo Movie pamoja na wasanii wanaoimba, wana hip hop, R&B, yani wasanii wa category zote. Kwa hiyo yani mama yetu tunampenda na pia tunamuombea aendelee kufanya shughuli zake anazozifanya kwa kusupport vijana. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi sanaa imeshaweka vijana wengi na vijana wanapata ajira kwa kupitia sanaa.
Majina naitwa Abubakar Zubeir almaarufu Abivan, msanii wa Bongo Flava, pia na ni mwanakikundi wa kikundi cha Geita Stars. Sisi tupo hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fursa anazozitoa, hususan niongelee katika nyanja yetu hii ya tasnia ya muziki. Hata juzi ameongea, ametutaja kwamba anafungua jukwaa, anafungua platform kwa wasanii mbalimbali. Sisi tumelipokea, ni wazo zuri na tunamshukuru sana na tunampongeza sana kwa sababu mama yetu amekuwa kipaumbele kupambania kunyanyua kila nyanja, anaweka usawa katika kila sekta zake.
Binafsi niweze kusema tu kwamba mama kwenye ile filamu ya Royal Tour, kwanza ni kama vile namfananisha kama mzazi ambaye ameamka asubuhi na kushika fagio na kufagia. Katuamsha vijana tunyanyuke sasa tufanye kazi kwa moyo mmoja na tuamue kufanya jambo ambalo pia litatufanya sisi tuione fursa na tuione sanaa ni sehemu ya ajira yetu. Sababu huko nyuma tulikata tamaa sana baada ya kufanya sana na mwisho wa siku hatukupata matokeo, kwa sababu hatukupata connection, lakini pia tulikutana na watu binafsi waliweka wakachoka na wakashindwa kutufikisha. Lakini leo hii mkubwa wa nchi kafanya kitu fulani na kitu fulani, kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kutufanya sisi tufike mahala.